Na hivi karibuni niliona clip moja kwenye mtandao, mama yule wa kule Goba, ambao watu walienda kumuondoa kwenye nyumba wakiwa wamepatana na mabouncer. Nilipofuatilia mahakamani nikakuta mahakama imefanya maamuzi, imempa yule mama nakala za hukumu, wameroji rufaa yao. Hakujawahi kuwa na any application execution wala order mahakamani pale mahakamani. Arresti watu wanaenda kuwatoa watu mahakamani kwenye makazi yao, tena wanyonge. Alafu wameambatana watu wanaitwa mabouncer. Sijui polisi wao wanakuwa wapi? Ama bouncer Mwabukusi wachukulieni hatua. Why can you so much passive on this one? Nitakuja kuzungumza na ninyi wajibu wenu baadaye. Tunataka kuishi kwa mujibu wa sheria. Hivi nani kama mtu anachukua mabouncer, yani yeye amewafanya hata mapolisi. Yani kuna mtu anaweza akaraise majeshi hapa zaidi ya serikali? Katiba inachosema anaweza kuanzisha majeshi ni serikali peke yake. Hakuna mtu anaweza kuanzisha vikundi vya kwenda kuterrorize watu. Hawa mnawalea namna gani? Sisi mahakamani hatujawahi kutoa oda yote. Hakukuwa na any application wala proceedings za execution kwenye mahakama kuu division ya ardhi pale Dar es Salaam. Haya yamekuwa order of the day. We don't want to entertain this. We're going to deal with this accordingly. Mawakili wa serikali tusaidieni, mawakili wa kujitegemea tusaidieni hili tulimalize. Hamwezi mkaiachia mahakama peke yake tu. Sisi wajibu wetu ni kusikiliza kesi hizi kwa tuzimalize kwa ufanisi, kwa haki ipasavyo. Sasa hizi kanuni kama nilivyokwisha kusema zinawahusu madalali na wasambaza nyaraka, lakini maadili yao yote katika ile kanuni ya 7 na ya 8 zinawahusu wote. Moja, wanapaswa wawe waadilifu. Pili, wawe waaminifu, honest, wawe na competence, uwezo wa kumudu kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi ipasavyo. Alafu watoe huduma bora, wawe na usiri, alafu wawe watu wa kujituma, faragha, kuzingatia faragha na staha ya watu dhaifu, amini hawa wanyonge katika jamii, na faragha yao, Na kuchukua tahadhari katika mazingira ambayo sio rafiki kwao wanapotekeleza wajibu wao, lakini wawe watu wa ushirikiano. Sasa wale hatuwezi kulea watu ambao sio waadilifu. Kanuni yao iko hapa. Mara ngapi tunaona hawa wasambaza nyaraka wanadai kwamba wamemfikishia yule bwana zile summons au zile nyaraka, hawajapeleka. Wanakula viapo vya ovyo. Nimeshazungumza nao. Halafu wale mnawakilisha nini? Ninyi wao mko wapi? Ninyi msiwe accomplice kwenye hii kitu. Msiwe accomplice. Nadhani polisi au PCB atakapokuwa anaanza kufuatilia huko, msije tukalaumiana.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za Fast Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.